Juu ya kila mtu ambaye alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana utaona katika kipindi kile ule mstari wa 5 Nyakati 15 ile wa pili anasema kwamba hata za maazimizo hakuna amani iliyokuwepo kwa yule aliyeingia au yule aliyetoka. Yaani yule aliye katika familia au yule ambaye yuko katika familia hakuna amani. Yule aliye katika biashara au yule ambaye yuko katika biashara hakuna amani. Yule ambaye anasoma au ambaye hasomi hakuna amani. Yule anayemwabudu Bwana kweli kweli au haabudu kweli kweli hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi za watu ziliinama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Daudi akawa akifanya maombi ya tofauti, akasema kwa nini nafsi yangu kuinama? Kwa nini nafsi yangu kupata shida? Kwa nini nafsi yangu kuinama? Mtumaini Bwana, mstari wa 6. Mtumaini Bwana, mstari wa 6 anasema mtumaini Bwana, naam utakuja kuonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafsi siku zote ina vitu vitatu ambavyo vipo. Haijalishi umeokoka vizuri, hujaokoka vizuri. Nafsi huwa ina vitu vitatu. Cha kwanza, kujihesabia haki. Yaani ikitokea mtu anaimba vizuri, unatamani wewe uimbe kama yeye, tena zaidi yake. Ikitokea mtu anahubiri vizuri, unatamani wewe uhubiri kama yeye, tena zaidi yake. Ukitokea mtu anapiga vyombo vizuri, unatamani ungekuwa wewe. Hiyo inaitwa nafsi na tabia hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, nafsi inatamani kushukuriwa. Yaani ikitokea kwamba wewe ni mwanaume, wewe unafanya kazi, unahangaika, unachukua chakula, unapeleka nyumbani, mke anakupokea siku ya kwanza, siku ya pili unakuja, unaleta kitu, mke anakupokea, asemi chochote. Siku ya tatu ukija tena unaleta kitu, asemi chochote, nafsi inainama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nini? Nafsi inapenda kushukuriwa.
Amen.
Yaani haijalishi upo wapi, umeokoka vizuri.